Ijumaa hii ni Ijumaa ngumu kwa kweli kwa Watanzania na watu ambao wameguswa na kifo cha hayati Magufuli, kwa sababu leo ndio siku ambayo anazikwa kule Chato mkoani Geita. Sasa mastaa wengi wanaendelea kuandika kuhusiana na siku hii, namna ambavyo imekuwa ni ngumu ama nzito kwao, na kila mtu anajaribu kushare kumbukumbu mbalimbali za Mheshimiwa Rais Magufuli. Idris Sultan ameweka picha ambayo aliwahi kupiga akiwa na Mheshimiwa Rais, sijui ni wapi hapo alikutana na Kikwete pia alikuwepo. Alafu ameandika, hadithi yetu kama Watanzania tutaihadithia wenyewe. Tutasimama kama taifa lenye uwezo mkubwa, taifa lenye uadilifu, lenye hekima na bila tone la shaka, taifa lenye upendo mkubwa sana. Hadithi yetu ya Kitanzania hatutohadithiwa na walio nje ya Tanzania. Hadithi yetu tumeishi sisi wenyewe. Hatoweza mtu kutuambia jinsi ya kujisikia au jinsi ya kuendelea na mioyo yetu, sababu tulikuwepo alipokuwa nasi, alipotaniana nasi, alipogombana nasi, alipotufundisha na alipotusimamisha kuheshimika kama taifa huru lenye maamuzi huru. Mwalimu Nyerere alitamka kusikitishwa kwake kujaribu mfumo wa ujamaa na kufeli, ila anabariki mikakati endelevu katika kuiendeleza nchi na kuwa kushindwa kwa ujamaa sio kushindwa kwa nchi. Haikufutika na haitokaa ifutike kuwa ni mmoja wa viongozi waliokuwa na uweledi na busara kubwa sana Afrika na duniani. Dr. Magufuli anaacha alama kubwa sana kihistoria, na somo kubwa kuliko yote kwangu ni itambue thamani yako, weka msimamo wako na usikubali kupokea pungufu ya unachostahili kwa kuuza moyo na roho yako. Nilikuwa na hamu sana ya kuona angefanya nini mitano hii, nikiwa na dhana kabisa kuwa sasa ndio anaanza rasmi uraisi baada ya mitano ya warm up, ila mimi binadamu kama wewe na hatuwezi mpangia Mungu nasi viumbe wake. Mlima Kilimanjaro ni mgumu sana kuupanda, ila rahisi sana kuushuka. Moyo wako wakati wa kuupanda inabidi uwe na matumaini ya kushuka. Nguvu ya ukweli ipo kwenye ubongo, kwingine ni misuli yenye uwezo wa kupungua. Tumia nguvu yako ya kweli kuhadithia hadithi yetu ya Kitanzania. Taifa lako linakutegemea katika kuiandika historia hii. Hadithi yetu tutaihadithia sisi wa Tanzania. Ala amrehemu Mwamba. Akaweka emoji ya kushukuru pamoja na bendera ya Tanzania. TID ameandika, hakika Ijumaa ya leo itabaki kuwa kwenye kichwa changu. Maneno peke yake hayatoshi, naomba Allah kusamehe madhambi yako. Pia huko uliko nisamehe kwa kushindwa kufika mazikoni Chato. Hashtag ni yeye. So sijajua TID ni kipi ambacho kimemfelisha kwenda huko Chato, lakini umeona yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba ameshindwa kufika Chato. Fidq ameandika, tabasamu hili linaloashiria kufanikisha jambo kubwa kwa taifa lako likawe mwanga wa kukumulikia huko uendako, shujaa wetu, kwa maana ulikubali kupokea lawama nyingi kuliko zile ulizostahiki, na kama haitoshi bado ukaridhishwa na sifa chache mno kwenye mazuri mengi uliyoyafanya kama kiongozi. Hakika umevipigana vita, umeacha alama sio tu Tanzania bali Afrika na kona zote za dunia kwa ujumla, na sasa mwendo umeumaliza. Hashtag rest well champ, hashtag RIP Magufuli. MwanaFA ameandika, kifo hakikwepeki na mwanadamu akitekeleza wajibu wake kwake na kwa watu wake anafikwa na kifo akiwa na amani. Naamini mzee wangu John Walwa Joseph Magufuli ametekeleza wajibu wake duniani ipasavyo, na anakwenda akiwa amemaliza kazi iliyomleta. Anakwenda akiwa na amani moyoni mwake. Tunahuzunika na kulalamika Mungu kwa mapenzi tulionayo kwa kiongozi wetu huyu, na ndio ubinadamu wenyewe, ila naamini Mungu anajua kwa nini sasa hivi. Tunakusindikiza ukapumzike kwa amani baba. Leo ni siku ngumu. Kwa hiyo hizo ni posti za baadhi ya mastaa ambao wamejaribu kushare huko kwenye siku hii ambayo kiukweli kama ulivyosikia wote wanakiri kuwa ni siku ngumu sana kwa taifa letu, kushuhudia Rais Magufuli akishuka kaburini. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Amina.